Ni furaha maradufu kwa mama aliyejifungua watoto watatu wakati mmoja baada ya kupata upasuaji wa bure wa moyo katika hospitali ya kibinafsi ya Nairobi. Watoto hao waliangaziwa majuma mawili yaliyopita na gazeti la Standard, wote watatu wakiwa na mashimo mioyoni. Saida Swaleh anaiangazia safari hiyo.
Amanda, Juliana na Thelma hawaelewi ni kwa nini wamemulikwa taa na kamera wakiwa wamekaa tuli wakicheza. Pengine hawaelewi ni vipi wanaweza kucheza na kujiinua ikilinganishwa na miezi kadhaa iliyopita, lakini chini ya macho haya yenye haya na uzima kuna simulizi ya mzazi kuwa na siku ndefu lakini usiku mrefu zaidi.
In December 18th, we went to cardiologist, Dr. Joey. She confirmed to us and she told us, with these girls, with the opening, the way they're seeing, they have to do a surgery. So from that time, we were just like, okay, we'll go and organize ourselves.
Judy Achieng na mumewe Vincent walijawa na bashasha kugundua walikuwa na watoto watatu njiani, ila ilipofika wiki ya 27 ya ujauzito huo ukakatizwa na kumlazimu Judy kufanyia upasuaji.
And he told me the babies are too tiny, so as much as they are going to remove the babies, their survival is 50-50. So I had no otherwise. I just had just to accept, and I was taken to theater.
Akilazimika kukaa katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga kwa muda wa miezi mitatu unusu ili kusaidiwa kuwalisha watoto waliozaliwa na uzani mdogo, kibarua kikageuka kuwa kikuu zaidi.
It was quite a hectic time because after every 2 hours, you have to go and feed your baby. And being in a public hospital, we were almost 40 women. And at times you'd see some come, some lose their babies and what. And like when I was seeing my babies, the way they were so tiny, they were the tiniest, and surviving, that is what gave me morale.
Ikawa ni safari baada ya nyingine katika vituo vya afya ili kupata hospitali yenye sahali kwa mifuko yao, gharama hiyo ikikisiwa kuwa shilingi milioni 2.5 kwa ujumla.
I asked God that, yes, I wanted a child. You gave me 3, and I don't understand why one is going down, the other one down. If you're giving me 3, give me 3. If you're taking them, take them, all of them.
Hata hivyo, kupitia taarifa hii iliyowekwa katika gazeti la Standard, walipokea simu kutoka kwa hospitali ya kibinafsi ya Nairobi kutaka kusaidiwa watoto hao watatu.
When we were called from Nairobi Hospital, there's no way I could confirm whether it is true or not. So first of all, I knew it was a scam. I hesitated.
After the cardiac evaluation, we did all the blood tests and everything.
And every person who played a role in this.
Saida Swaleh, KTN.